Taja mambo mawili ama matatu katika hii Mombasa County ama hapa Mvita. Jambo la kwanza, Mheshimiwa Naibu wa Rais, hawa wote ambao ni wakazi wa Mvita ama Mombasa County wameamua kupiga kura ya mageuzi wakati huu wa 2022, kwa sababu kila unayemsikia anasema amechoka na ule utendakazi ambao umekaa katika uongozi kwa haya miaka ambao walikuwa wamepatiwa miaka 10. Kuna hii Mvita imeweza kuzungukwa na bahari ama Mombasa County, lakini tukiangalia ndugu zetu mabaharia mpaka leo hii hawajaweza kupatiwa kipao cha mbele. Ni kweli ama si kweli? Tukiangalia upande wa blue economy, ile pesa ambayo inafaa ingie pale mashinani iweze kuwasaidia upande wa fishing, upande wa tourism, bado hawajaweza kuangaziwa. Ni kweli ama si kweli? Jambo la tatu, upande wa hii Hustler Fund ambayo inafaa iwapatie empowerment, inafaa ikuja hapa mashinani iweze kuboresha maisha ya hawa vijana wetu, kwa sababu utumizi wa madawa ya kulevya umezidi kuathiri hawa ndugu zetu. Kwa hivyo ni namna gani tunaweza tukajikomboa kiuchumi? Nina imani kwamba William Ruto atakuwa suluhu ya hapa Kenya kuweza kubadilisha uchumi, tuweze kusongea mbele pamoja. Niko na imani ya kwamba